Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Meta wametangaza kufanya maboresho kupitia mtandao wao wa WhatsApp ambapo utamwezesha mtumiaji kuanzia mwezi unaofuata ikiwa atahitaji kuleft group lolote, basi hakutokuwa na notifications zozote ambazo zitawajulisha members wenzake kwamba mtu ameleft group. Na sio hivyo tu, iwe ni chats ama picha zozote ambazo atakuwa akiziposti mtumiaji husika, basi hakuna mtu mwingine ambaye atapata mamlaka ya kuziscreenshot. So kuna baadhi ya watu, kuna zile conversations maybe wana chat, afu baada ya hapo mtu anazi screenshot, ama kuna picha yoyote ambayo mtu anaweka kwenye profile ama status kwa yule mtu ambaye wanapenda ku screenshot, haitowezekana tena, na hii ni kwenye maboresho ambayo yatafuata, na huu ni mwendelezo wa maboresho ambayo wanazidi kuyafanya kila kukicha, ukiachana yale ambayo siku za hivi nyuma walimwezesha mtumiaji kuficha, yani licha kuwa anasoma messages ambazo ametumiwa na mtu fulani, lakini haionyeshi blue ticks na pia haionyeshi kama alikuwa online. Meta pia wamesema watazidi kufanya maboresho ikiwemo kutengeneza njia mbadala ambazo zitawezesha watu kuwa safe kutokana na privacy zao pale ambapo watakuwa wanafanya conversation kama ambavyo watakuwa wanaonana ana kwa ana. Hili limethibitishwa na CEO mwenyewe Mark Zuckerberg. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.